Taenda kwa mada direct. Kitu ya kwanza, Baba Raila Amolo Odinga kuenda AU. Kitu ya pili, wale ma CS wa kutoka Nyanza watafanya uchumi change. Imefika wakati tusemane ukweli. Namba moja wasaliti kwa hii Kenya ni Wajaluo. Sasa hii wao ndio walikuwa wanapinga Ruto huku, Ruto huku.
Ni ukweli.
Wamepewa CS sasa hii wanachinjiwa ng'ombe, wanakula nyama fry, wanasema Ruto tosha.
Ni ukweli.
Endelea.
Asante sana mema.
Yes.
Umesema vizuri sasa hivi Wajaluo ndio wasaliti.
Wasaliti.
Nikuuliza wewe kama Kamau wa Kisumu.
Yes.
Ruto akuite kama wewe. Oh, Kamau wa Kisumu nakupea 2 million ama nakupea kazi. Utaenda ama utawacha?
Nitaenda juu ya njaa.
Pia wao wameenda juu ya njaa.
Hiyo nitaenda juu ya njaa.
Au pia wameenda juu ya njaa.
Wale Raila kuna njaa? Hawana njaa. So tunasema namba moja wenye wanasaliti watu kwa hii Kenya ni sisi watu wa kutoka Nyanza.
Sema watu wa Kisumu watu wenzenu. Sio sisi.
Mbona mimi nasema hivyo? Wakati Rais William Samoei Ruto alikuwa president, wenye walikuwa wanaenda maandamano ya kwanza walikuwa kina nani? Watu wa kutoka Nyanza. Sasa hii wamepewa CS.
Umekuja hapa bunge unaanza kusumbua.
Security toa hiyo.
Utarudi
Wale CS wakina Mbadi wako pale.
kusonga kidogo.
Sasa hii sasa wana support nani? William Samoei Ruto.
Wasaliti hao.
Mbona mimi nasema hivi? Wale ma CS wengine wamechaguliwa. Mbona Ruto hakuenda kuwapisha kwa boma yao? Juu Ruto amegundua Wajaluo wanapenda sherehe. Wakishawekewa omega mbele, watu wanadansi na ng'ombe nyuma. Wanasema Ruto tosha. Watu saa hizi wakiona Ruto penye yako. Sasa hivi ukoona wanakuja hapo wanasema Ruto president hadi 2027. Mbona wanamsupport? Juu ya sherehe kidogo yenye mfanyiwa. Wakishaona tent kubwa, ngoma kubwa, ng'ombe kubwa, wenye mafurahi. Ruto president 2027.
Wanaenda nyumbani wote.
Imefika wakati Wajaluo waache usaliti. Semane ukweli. Ndio maana sasa hii Ruto amesema 2027 deputy yake inatoka wapi? Nyanza.
Yeah.
Ruto amesema sasa hii deputy wake inatoka Nyanza. Kama hujai jua, jua hiyo leo. Maybe hujai jua. Wewe hujui venye Raila shapanga hii kitu. So tunasema hivi. Kalonzo alisimama na sisi. Tusemane ukweli. Kuanza 2002, 2007, 2013, 2017, 2022, sasa hii anarukwa.
07 Kalonzo alikuwa na kibali.
Unasikia? Hadi hiyo wakati venye 2022 hii Kalonzo alikuwa kusimama president, lakini amefanywa nini? Amechengwa.
Anaambiwa kuja na pasi.
Tutaambia watu wa Eastern nini? Sasa hivi mnakuja kusema hapa Kalonzo ni mjinga. Amekosea wapi? Tusemane tu kweli, tupige ile siasa ya amani. Tusemane siasa ya amani. Ndio maana tunasema Kalonzo, wewe pia imefika wakati waje kulalia masikio. Kwani wewe ulikuwa unafanya nini? Mtu akudanganye 2013 ukuwe deputy wake. 2022 ukuwe deputy wake. Sasa hivi pia 2027 unaenda kudanganywa tena ukuwe deputy. Tumejua Raila anaenda kupata ile, anaenda kuchukua ile kitu. Ameendea. Ni sawa. Wakati ya kutangazwa itafika. Sitasema lakini hata yaenda kutangazwa, lakini ni sawa. Mimi siyasema kitu. Ni sawa. Hata win lakini hata enda, lakini ni sawa tu. Tumezoea hiyo, hiyo tumezoea.
Atakuja kilia.
Na mimi nawaambia leo nikimalizia, najua Baba Raila Amolo Odinga mtakuja kukumbuka 2027 bado mtamuona kwa debe ya president. Hiyo nimesema. Na huyu Kalonzo ndio bado anataka kuwa deputy wake. Lakini mimi nashukuru William Samoei Ruto.
Anti.
Juu Ruto anapiga ile politics ya ujanja. Ruto ni kama sungura.
Hawa.
Asajua si hao Wajaluo wanapenda nini?
Oza oza.
Ugali, nyama na sherehe. Acha niende Nyanza. Hii watu wote wanasema nini? Ruto tosha. Asanteni sana. Watu wa Nyanza muende tu na usaliti hivyo. Lakini urais hamtapata, maybe AU hamtapata.